Guys, I'm so heartbroken. Video leo imefanya yani tumewatch tukiwa na huzuni. Tunajaribu kuimagine kitu imefanyika leo. Babake Dave shamba iliuzwa na iliuzwa akiwa kwa mikono ya chorea. Pesa walikula, waliuza kila kitu. That father is homeless. Akawekwa kwa madawa, akadungwa zingine, akakosa hata kujielewa. Wakampeana sasa kwa gaidi mkubwa. Gaidi mkubwa ndio huyo anamfanyisha kazi kama slave. Mzee anagonga mawe, mzee anabeba mawe, hata anabeba, yani kubeba, anasongesha hapa, anarudisha hapa. Hiyo ni kazi gani guys? Mzee hana manguo, mzee amevaa mararu, mzee anatupanishwa kama mtoto mdogo, chakula hata hapewi. Ndio hiyo mkono imevunjwa, mguu imevunjwa, anagongwa nyuma, mbele, katikati, anafutanishwa mpaka wanamdip kwa maji guys. Hiyo video imefanya hata not okay. Mzee mzima analalishwa kwa msitu, mwanaume na kifua yake ile ameunga ujinga, anafanyia hivyo mzee mwenye nafaa ite baba, kwa sababu tu ya pesa, pesa ambazo zililaaniwa, pesa ambazo hazitoshangi. Anatesa mzee mwenye hata hajai mkosea, mzee mwenye hata hajui anatoka wapi. Anatesa mzee kwa ajili kijana yake tu, anasimama na watu kuwasaidia. Dave hajai kosea mtu, huyu mzee hajai kosea mtu. Na kule kwa ile territory mliona mpaka kuna wasichana wanagonga mawe na wanabeba mpaka mawe zingine, kumaanisha watu wamekidnap watu wengi, si wasichana, si watoto na si wazee. Afisa Jared ndio alitolewa kidney, lakini wacha tuamini kidney haijatolewa. Tangu apotea hatujui kule aliko, na wamekuwa area 1, area 2, area 3, area 4. Saizi wamefika Malindi. Sasa hiyo message wakati Riaga reveal wako Malindi, hatujui ni kuhama wamehama ama wanaenda kurecruit goons wengine. Charles ndio huyo bado ako kwa hiyo goon, hiyo game. Charles ndio huyo akabeba mtoto wa wenyewe, mtoto virgin, msichana mdogo, ati anapelekea goons wachangamkie. Kisa na maana wanadai pesa. Dave alienda milimani kuomba na 70,000. Dhabihu ndio hiyo waliiba, hata kama ni mtu mmoja. Dave si ako na roho. Imagine hiyo yote amefanyiwa, lakini bado ana host, bado ana post, bado anacheka na bado anaweza ongea na bado ako na nguvu. Guys, tuombe, hii safari si rahisi. Hii safari si rahisi. But we really thank God alituma nani? Alituma kina Riaga, team Riaga. Na kina Riaga mkiwaona mnajua the three brethren are around. Kuna Man Jonte, kuna Man Kolo na kuna Riaga. So wacha tuombe tu wakati wataenda kwa hiyo mission kikiumana, mitume wajitokeze. Maana hapa hii vita ni spiritually na physically. Na physically hawa hawatatoboa. Lazima kukuwe na vita vya kiroho. Guys, tuombe Dave, maana kila anapitia ni kigumu. His father is homeless. Hawana mahali penye wataita ushago. Kila kitu ilienda. Hata Dave mwenyewe gari ndio hiyo inaenda, ndio kuenda inaenda. Dave hata hana mahali. In case wasema ati anatorokea ushago, hakuna ushago anaenda. Hakuna ushago. Ndio hiyo mtoto wake anawindwa na bibi, of which hatujui but let us just pray wakuwe protected. Niko chini guys. Nikijaribu kuimagine kila kitu inafanyika, inafanyikia mtu mmoja. Kijana hata yule hajafika 30 years. Watu wanang'ang'ana na kijana mdogo, watu wako 40s. Charles na akili zake zote at 40s. Anang'ang'ana na kijana mdogo mwenye ako 20s. Lakini kweli tu kusema ukweli, mitume wakiingililia hii story hawatapenda.
Siwaulize wale mikora wengine walienda wapi? They are going to surrender.